Katika mkoa wetu wa Pwani ni huduma ya usafirishaji wa haraka kwa mama wajawazito pamoja na watoto wachanga chini ya siku 28. Katika huduma hii ya mama itarahisisha katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na watoto wachanga. Huduma hii ya mama inafanya kazi kama ifuatavyo. Mimi kama mtoa huduma katika sentra hii ambayo ni sentra ya upokeaji wa simu hizo katika mkoa wetu mzima wa Pwani ambao una halmashauri 9: Chalinze, Bagamoyo, Mlandizi pamoja na Rufiji, Mkuranga, Mafia, Kibiti pamoja na Kibaha TC na Kibaha DC. Simu zote za rufaa za watoto wachanga pamoja na mama wajawazito zitapokelewa katika kituo hiki. Mtumishi wa kituo X anapopiga simu ambaye niko hapa, nitaipokea simu hiyo na nitamuuliza kituo anachotoka, tatizo la mgonjwa. Katika mfumo huu tutatumia hivi vishikwambi ambavyo vina huu mfumo ambao taarifa zote ninazomuuliza mtumishi yule ambaye amepiga simu nitaziingiza. Wakati ninapoendelea kuingiza taarifa za mgonjwa ambaye simu imepigwa, katika mfumo huu zitanionyesha kituo ambacho mgonjwa yupo na tatizo alilo nalo mgonjwa baada ya kupokea maelezo kutoka kwa mtumishi wa afya kwa kituo hiko. Mfumo huu una uwezo wa kunionyesha mgonjwa huyu akipelekwa kituo gani anaweza akapata huduma. Kwa hiyo sasa mimi ni jukumu langu la kuangalia kituo gani ambacho kiko karibu kati ya hivi ambavyo mfumo umenionyesha kwamba akipelekwa kituo X atapata huduma. Nitachagua kituo hiko, halafu nitawapigia simu kwa taarifu kuna mgonjwa analetwa na changamoto 1, 2, 3. Baada ya hapo mfumo huu pia unanionyesha pia madereva wa ambulance au magari binafsi ambao wako karibu ambao wanaweza kutoa huduma hii. Kwa hiyo baada ya hapo nitaangalia dereva gani yupo karibu na kuweza kumtaarifu amfate mgonjwa. Sisi kama watumishi ambao tunahudumu katika mfumo huu wa mama, kipaumbele chetu ni kutumia magari ya kubebea wagonjwa, yani ambulance. Ikitokea imeshindikana, hamna dereva ambulance ambaye yuko karibu, ndio tutatumia magari binafsi ambayo yamesajiliwa katika mfumo huu. Baada ya kumtaarifu dereva na kumtaarifu aende kituo X, nitarudi tena kumpigia mtumishi aliyonipigia simu mwanzo kwamba dereva anapofika pale kumchukua mgonjwa, yule mtumishi aliyonipigia simu lazima nitaarifu kwamba gari limefika, na wanapoanza safari kuondoka lazima pia anitaarifu tumeanza safari, na wanapofika katika kituo ambacho mgonjwa anapelekwa lazima pia wanitaarifu kwamba mgonjwa amefika. Lengo la hii ni nini? Ni kuhakikisha lengo na dhamira ya hii mfumo wa mama tunaifikia, kwa sababu ni mfumo ambao unahitaji huduma ya dharura ya usafirishaji. Kwa hiyo hapa sasa tutapunguza ule ucheleweshaji wa mama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Vile vile mfumo huu unatusaidia pia, mgonjwa ameshafika katika hospitali husika ambayo amepewa rufaa, ameshafika pale. Pia sisi ambao tuko katika mfumo huu tunao nafasi pia, mfumo unatutaka tufanye ufuatiliaji wa mgonjwa ambapo amekaa wodini. Ndio maana mwanzo katika mojawapo ya vitu tutakavyochukua kwa mgonjwa ni namba yake ya simu kwa ajili ya kujua maendeleo yake, na hii itarahisisha pia kujua na kutunza kumbukumbu maendeleo ya mgonjwa. Kwa hiyo mfumo huu kwa kiwango kikubwa utatusaidia katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na watoto wachanga, ambayo hii ni dhamira na lengo kubwa la Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga vinapungua katika nchi yetu pamoja na sisi kama mkoa wa Pwani.
Ninao furaha kubwa kuwakaribisha nyote katika shughuli ya uzinduzi wa mfumo wa usafirishaji wa dharura kwa akina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga katika mkoa wa Pwani. Sote tunafahamu kwamba tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua mpango wa usafirishaji wa dharura wa akina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga mama mkoani Dodoma, ikiwa ni mkakati wa kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi na vya watoto wachanga kutokana na changamoto ya upatikanaji wa usafiri wa dharura kutoka kituo kimoja hadi kituo kinachoweza kutoa huduma ya viwango vya juu. Mkoa una idadi ya magari ya kubeba wagonjwa ambulance wa dharura yapatayo 20 yanayotoa huduma kwa vituo 431. Idadi hii haitoshelezi kabisa mahitaji yetu na pia ukosefu wa usafiri wa dharura kutoka hata kwenye ngazi ya jamii mpaka kwenye vituo vya kutolea huduma. Kutokana na sababu hizi, mfumo huu ni muhimu sana na utakuwa msaada mkubwa kwetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kuanzisha mpango huu. Ndugu wananchi, shughuli yetu ya leo ni mwendelezo wa maandalizi mbalimbali yaliyofanyika katika mkoa wetu, ikiwemo utambulisho wa mfumo huu uliofanyika tarehe 16 Juni 2023 ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ngazi ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Pwani. Mchakato wa kutafuta madereva watakaosaidia katika usafirishaji wa dharura ulifanyika na jumla ya madereva 140 waliweza kupatikana kutoka katika halmashauri zote na wote waliridhia kusaini mkataba. Kutokana na kutekeleza hatua hizi, leo mkoa wetu wa Pwani unaenda kufungua rasmi kituo kitakachokuwa kinaratibu huduma zote za usafirishaji wa dharura za kina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga. Hii imefanyika baada ya kuhakikisha waratibu wa usafirishaji wa huduma za dharura wote wamepata mafunzo ya jinsi ya kuratibu mfumo huu, ambapo jumla ya waratibu 30 dispatchers wamepata mafunzo ikiwa ni pamoja na timu ya uendeshaji wa huduma za afya ya mkoa, halmashauri, hospitali na waratibu wa mama kutoka halmashauri zote. Aidha, mkoa umepokea bajeti ya jumla ya shilingi milioni 77,463 kwa utekelezaji wa mfumo huu kwa mwaka 2023-2024 ambao ni sawa na kiasi cha milioni 8,607,000 kwa kila halmashauri. Nashukuru sana kwa kutoa kipaumbele kuhudhuria tukio hili muhimu licha ya majukumu mengine mengi mlionayo. Nitumie tena nafasi hii kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa ushirikiano wao katika kutekeleza vipaumbele vya nchi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, kama tunavyoona mkakati huu wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Moja ya lengo kuu la afya la kitaifa ukiwemo mkoa wetu wa Pwani ni kuboresha afya ya mama na mtoto. Kama tunavyofahamu, mama zetu wameumbika kutunza mimba na kujifungua, na ndio mwanzo wa maisha ya binadamu. Akina mama tumeumbika, maana sasa mimi nimesema mama zetu kama mimi sio mama. Tumeumbika kutunza mimba na kujifungua, na ndio mwanzo wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo hakuna huduma muhimu na yenye baraka hapa duniani kama kumhudumia mama katika kipindi cha ujauzito na kuhakikisha anajifungua salama. Tukumbuke kuwa mfumo huu wa mama ni mfumo wa kitaifa ambao unaangaliwa na kufuatiliwa kwa ukaribu sana na viongozi wa ngazi mbalimbali. Hivyo tujitahidi kufanya majukumu yetu kwa bidii na kwa usahihi kulingana na maelekezo tuliyopata. Jamani, tunajua umuhimu wa mama, si mnafahamu eh? Nafikiri wakunga watatoa ushahidi kwamba kinapotokea kifo cha mama au mtoto, ni shida gani wanaoipata kutoa ripoti, kuandika, kueleza kwamba kwa nini kitu kimetokea na sababu zilizosababisha. Na jana wakati nafanya preview pia wamebadilisha ile chart ile, wameongeza, sijui kama umeshapata ile ya uchungu, kwa hiyo wameongeza vitu vya kuandika wale wanaohudumia wajawazito, watu wanaojifungua. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko sensitive, lakini sehemu ambayo tunahitaji umakini, ina wataalamu, na mbele yangu naona watu wako, yani wako motivated, wamependeza, wamevaa nguo zao sare, wako tayari kwa kazi.
M-Mama ni mfumo wa usafirishaji wa dharura wenye lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Mfumo huu ulizinduliwa rasmi tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022 na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ulitambulishwa katika mkoa wa Pwani tarehe 15 Juni 2023. Mpango huu unatekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia uongozi wa mkoa, halmashauri pamoja na wadau wa maendeleo Pathfinder International, Touch Foundation, Vodafone Tanzania na Vodacom Tanzania ambao walisaidia kujenga uwezo namna ya kuendesha mpango huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zilizofanyika mpaka leo tunapozindua mfumo huu ni kama zifuatazo. Mfumo huu ulitambulishwa rasmi mkoani tarehe 15 mwezi Juni 2023 ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa mgeni rasmi na ilifuatiwa na kikao cha wataalamu wa afya Technical Working Group. Ya pili ilikuwa ukaguzi wa utayari wa vituo kuanza kutoa huduma za dharura ulifanyika, clinical assessment, ambapo jumla ya vituo 22 viliweza kukaguliwa na mapungufu yaliyojitokeza yamefanyiwa kazi. Ya tatu, uteuzi wa waratibu wa mfumo huu katika ngazi ya mkoa na halmashauri kwa ajili ya kusimamia utekelezaji ulifanyika mwezi Julai mwaka 2023. Ya nne, kikao cha kujadili kupitia na kupitisha mkataba wa makubaliano, yani Memorandum of Understanding, ambao ulitumika kufanya kazi na madereva ngazi ya jamii kusaidia kusafirisha wajawazito waliojifungua na watoto wachanga wakati hakuna ambulance, ambacho kilihusisha wataalamu wa sheria wa mkoa na halmashauri na wasimamizi wa huduma za afya ya mkoa pamoja na wadau wanaosaidiana na serikali katika kutekeleza mpango huu. Pia utambuzi wa madereva ngazi ya jamii kutoka kila halmashauri ulifanyika na jumla ya madereva 140 wametambuliwa na kupewa mafunzo ya namna ya kusaidia kusafirisha wajawazito na endapo hakuna ambulance, na wamesaini mikataba kuanza huduma hii, ambapo pia mafunzo ya watoa huduma za afya kutoka hospitali ya mkoa Tumbi dispatchers yamefanyika. Kwa maandalizi haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yaliyofanyika, mkoa wa Pwani uko tayari kuanza utekelezaji wa mfumo huu.